Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna, ama atakayekuwa mwepesi wa kutoa katika alivyopewa na akatoa hali ya kuwa anayo takwa, anatoa kiucha Mungu, na akawa akiambiwa jambo jema analifanya. Saddaqa, yani kathibitisha kwa vitendo. Alhusna, yale mambo mazuri. Mtu mwenye kujilazimisha kuwa na tabia hii, Allah anasema fasanuyasiruhu lilyusra, nitamrahisishia iwe ni wepesi kwake kuishi mazingira na maisha ya dini na kufanya amali njema. Wanawachuoni wanatuambia sigha ilivyo ya maneno ya hii aya inaonyesha kwamba Allah amemuumba mwanadamu pamoja na maandalizi mazuri ya kimaumbile, kapewa akili, ana elimu, lakini pia kuna mambo yanategemewa yatokane na utashi wake mwenyewe, atende, halafu Allah ananakili katenda nini. Kwa hiyo Allah akamwacha binadamu yuko huru, ana khiari, hasukumwi kwa nguvu kwa lazima atende mema. Kwa nguvu ya Mungu akulazimishe wewe utende mema, hakulazimishi. Wala hakuzuii kwa nguvu kuacha maasi, akasema hili si nimekataza, hulifanyi hilo. Hafanyi hivyo. We binadamu uko huru, una akili yako timamu, umeambiwa tu yanayotakiwa ni haya na haya hayatakiwi. Faida yako iko hapa na ukenda huku kuna hasara. Halafu wewe ukaachwa huru na una khiari yako. Sasa ndani ya uhuru uliopewa, Allah yupo anakuangalia utakwenda wapi, utachagua nini. Ndio maana akaanza na amali kwanza, halafu taufiki yake yeye akaiweka mwisho. Man ata wattaqa wasaddaqa bilhusna, yoyote yule ambaye kwa hiari yake kapewa neema yoyote aliyopewa akaitumia katika kheri, kaitoa kwa kutaka manufaa yake. Wataka, akaishi maisha ya takwa ya kumwogopa Allah, hali ya kuwa anawaona wengine wasiomwogopa wanavyoenjoy, wanastarehe, yeye kajizuilia, akaufata utaratibu wa Mola Muumba, yeye mwenyewe kaamua hivyo. Wasaddaqa bilhusna, Allah ametangaza mazuri mengi kwenye kitabu alichoteremsha na mtume aliyemtuma. Huyu binadamu mwenyewe kwa hiari yake akawa anafuatilia kujifunza yale mazuri yaliyotangazwa, alafu anajituma kuyatendea kazi. Kwa hiyo Allah anaangalia, anamtafuta mtu mwenye juhudi ya kufanya hivi. Mwisho ndo akasema nitakayemuona anafanya hivi, anayatafuta haya, fasanuyasiruhu, nitakachofanya mimi nitamwepesishia, nitamrahisishia. Kwa hiyo taisirullah inakuja baada ya juhudi ya mtu mwenyewe. Ukizembea ukenda kwenye maasi, yanafanyika, yatakukubali, utayazoea, utayapenda, umri wako ndo unaenda hivyo hivyo, na siku zinakushuhudia. Kila siku ikiondoka, kumbukumbu zako zinazoenda kwa Allah ni mbaya, na hutoiona nguvu yoyote ya Mola Muumba ya kuja kukuzuia usifanye mambo yaliyokataliwa. Haiji hiyo nguvu. Haya ni maamuzi yako, hili ni chaguo lako, unafanya mwenyewe. Panawekwa kumbukumbu tu, records tu zitakuwepo, utakuja kukutana nazo mwenyewe mwisho wa siku. Kwa hiyo atakayeamua mwenyewe kwa ridhaa yake akajitambua kwamba mimi ni nani, hapa niko wapi, napaswa kufanya nini, mwenyewe unatakiwa ujitume, upange na kuchagua lipi nilipe umuhimu wa kwanza, lipi linachukua umuhimu wa pili, na lipi la kulipuuza kabisa.